Kwanza nipende kuwashukuru wenzetu wataalam kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na mradi wao mkubwa ambao wanaosimamia kwa kuiona Kigamboni kwamba ni sehemu sahihi kabisa ambayo wataweza kuja kwa ajili ya kufanya mradi huu. Kama ambavyo tumesikia ni kwa mara ya kwanza Tanzania ndio tunafanya zoezi hili, na vizuri zaidi ni kwamba linafanyika Kigamboni. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani tumekuwa watu ambao tumepata fursa nzuri, na nichukue fursa hii pia kuwasisitiza wananchi katika wilaya yetu ya Kigamboni kuzingatia sana maelekezo, utaratibu na elimu inayotolewa kuhusiana na nyasi bahari. Wenzetu wataalamu wametueleza vitu vingi sana kuhusu hizi nyasi bahari, lakini kikubwa ni kwamba kumekuwa na uharibifu wa mazingira ambao unachangia nyasi bahari kutoweka katika maeneo yetu. Tukumbuke kwamba hizi nyasi bahari kitaalamu zinatusaidia pia hata kutunza watoto wa samaki, zinatusaidia katika swala zima la kutunza mmomonyoko, kuzuia mmomonyoko wa ardhi baharini, lakini pia vile vile ni swala zima la utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu ya bahari. Sasa tukiziangalia vizuri, wataalamu wapo, wanatupa ushirikiano kama hivi, wanatupa maelekezo jinsi gani ya kuziangalia, jinsi gani ya kuzipanda upya. Kikubwa ni kwamba wametuelewesha wazi kwamba tuna uwezo wa kuzipanda upya. Lakini kama tuna uwezo wa kuzipanda upya, tusitumie fursa hiyo kuharibu mazingira kwa makusudi, kwa sababu wataalamu wanatuambia tunaweza kuzipanda upya. Kinachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kule ambako tumeona tayari kuna matatizo, tutumie nafasi hii sasa kurekebisha. Tuzipande kama ambavyo sisi tumepanda leo, tupande, tuhakikishe zinarejea katika hali yake ya kawaida, na hivyo kuwa nafasi nzuri sasa ya kuitunza bahari yetu, lakini pia kutunza mazalia yanayotokana na bahari yetu, lakini kutunza momonyoko, kuzuia momonyoko wa ardhi pembezoni mwa bahari yetu, hali ambayo pia itatuweka kuhifadhi bahari yetu vizuri na kupata matunda mazuri kutokana na kile ambacho tunafanyia uhifadhi. Kwa hiyo kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana wataalamu wetu, wamefanya kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana. Tuna wataalamu wachache sana kwenye eneo hili, lakini wamejitoa na kuhakikisha kwamba jambo linafanyika. Hicho ni kitu kimoja kikubwa sana. Lakini pia tumewaomba watenge muda zaidi kupita kwenye halmashauri zetu kuhakikisha wanatoa elimu kwa wataalamu wetu, ili wao, kwa sababu wako karibu zaidi, ili waweze kutoa elimu hiyo kwa wananchi kwa urahisi zaidi, kwa sababu wataalamu ni wachache na sisi wote tunawategemea. Sasa kama sisi wote tunawategemea, ni vyema na wao pia wakaangalia jinsi gani ya kuwafanya utaratibu mzuri wa kuweza kuelimisha pia wale ambao tunao kwenye halmashauri zetu, ili na wao wachukue jukumu hilo kuwasaidia wao walio wachache kuweza kuzungumza na wananchi, lakini pia kuzungumza na wale wanaotumia bahari mara kwa mara, kwa maana wavuvi, makundi hayo, ili na wao tushirikiane pamoja, waone umuhimu huo na tushirikiane pamoja katika kuhakikisha kwamba hizi nyasi bahari zinaendelea kuwepo na zinaendelea kuwepo kwa wingi kulingana na hitaji lenyewe, kwa sababu naamini kuna vipimo kwamba zinatakiwa ziwe nyingi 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 ili kuwezesha ile taski yake hasa kwenye eneo la bahari iweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kifupi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wataalamu wetu kwa hatua ambao wamechukua kutuletea utaalamu huu wa kuweza kupanda tena nyasi bahari, kurejea kwenye yale maeneo ambayo zimeharibiwa. Lakini kikubwa ni kwamba tusichukue hii kama advantage ya kuendelea kufanya uharibifu wa mazingira. Wakati tunaendelea na zoezi la kupanda, kurejesha nyasi bahari kwenye maeneo ambayo yameharibiwa, wataalamu wakijitahidi kutuelekeza hivyo, basi na wananchi tuhakikishe kwamba hatuendelei na uharibifu wa mazingira, ili hata tutoe fursa kwenye zile ambazo tunazipanda sasa hivi ziweze sasa kukua na kuweza kufanya jukumu lake kwenye maeneo yetu ya bahari la udhibiti wa mmomonyoko wa ardhi, lakini pia kusaidia mazalia ya viumbe ambavyo vinazalishwa kwa maana ya samaki baharini. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapongeza sana wataalamu wetu, lakini pia jukumu kubwa linabaki kwetu sisi wananchi. Wana Kigamboni, tuione hii ni fursa, kwa sababu sisi tumezungukwa na bahari, tunaitegemea bahari, tunavua sana, sisi tunasema ni Zanzibar ndogo. Kwa hiyo Zanzibar ndogo, tuilinde Zanzibar yetu ndogo. Tunailinda vipi? Ni kuhakikisha kwamba mazingira ya bahari yanalindwa ili bahari tuweze kuilinda vizuri na iweze kuzalisha vitu vingi, yale mazalia mazao yanayotokana na bahari na yenyewe yaje vizuri na hiyo na tija kwetu sisi, kwa sababu tukizalisha samaki kwa wingi inarudi kwetu kwamba tunapata samaki zaidi, biashara tunafanya, tunapata vitoweo, tunakula na vitu vya aina hiyo. Lakini mmomonyoko wa ardhi pia katika maeneo ya pembezoni mwa bahari pia ukiimarika, na sisi tunabaki tunapata upepo mzuri, bahari yetu inaendelea kuwa vizuri.
Kwa hiyo zote ni faida ambazo zinarudi kwetu wana Kigamboni. Kwa hiyo tuichukue hii kama fursa, tushiriki kikamilifu katika mazoezi haya, kufuatilia, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaziangalia hizi nyasi zikue vizuri ili kuweza kuleta tija kwenye mazoezi haya ambayo tunayafanya.
Jina naitwa Dr. Blandina Lugendo, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi pale ni amidi wa Shule Kuu ya Sayansi Akua na Teknolojia ya Uvuvi, lakini ni kiongozi wa mradi huu wa utunzaji wa nyasi bahari. Lengo hasa la mradi huu ni kuamsha uelewa kwa wananchi kuhusiana na umuhimu wa nyasi bahari. Kama ambavyo mikoko ni muhimu, kama ambavyo matumbawe ni muhimu, nyasi bahari nazo ni muhimu, lakini hazipewi kipaumbele kwa sababu zenyewe zimejificha chini ya sakafu ya bahari, hazionekani kwa urahisi. Kwa hiyo watu hawazifahamu, lakini pia hawajui umuhimu wake. Na katika maeneo yetu nyasi bahari zimeharibika na tunataka kuzirudisha. Na kuzirudisha kwa njia ya upandaji ni moja ya mbinu muhimu katika kuhakikisha kwamba maeneo yaliyokuwa na nyasi bahari yanaendelea kuwa na nyasi bahari. Kwa hiyo tumefanya utafiti tukapata mbinu bora kabisa za kurudisha nyasi bahari, na tumekuja leo hapa kuwafundisha wananchi wa Kigamboni pamoja na wananchi wanaotoka wilaya ya Kinondoni, Kunduchi, Ununio na Mbweni jinsi bora ya kupanda hizi nyasi bahari. Na kama alivyosema mheshimiwa kwamba tusitumie hii kama njia sasa ya kusema kwamba tunaweza tukaziharibu, kwa sababu kuna uwezekano wa kuzirejesha. Kwa sababu hata tukizirejesha, uharibifu ukiendelea bado hata zile tulizorejesha zitaondoka tena na itakuwa ni hasara kwa wananchi, kwa sababu hawatapata mazao ya samaki ya kutosha. Tulichagua eneo la Puna. Moja ya sababu kubwa kabisa ni kwamba hapa Puna, katika ukanda wa Tanzania na Afrika Mashariki, ukanda wa pwani, kuna aina 12 za nyasi bahari, na zote zile aina 12 zinapatikana katika fukwe hii ya Puna. Kwa hiyo kuifanya eneo hili kuwa ni eneo zuri sana kwa ajili ya kufanya majaribio ya upandaji nyasi bahari, kwa sababu tuna aina tofauti tofauti tunaweza kuzipata katika eneo moja.
Naitwa Abduli Mweta, ni mwenyekiti wa BMU kata ya Mji Mwema. Kwa sababu nyasi za baharini zina umuhimu kama tulivyoelezwa na wataalamu wetu kwamba ni mazalia ya samaki na pia ni maisha ya samaki ndani ya nyasi za baharini, na vile vile kuna baadhi ya samaki wanakula nyasi za bahari. Kwa hiyo sisi kama BMU tumeupokea mpango huu na tumeupokea mradi huu, na kikubwa tutaulinda na kuusimamia kwa hali na mali.
Naitwa Januari Wegoro, ni mtumishi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mtafiti, lakini pia ni mwanafunzi wa masters ambaye nimefadhiliwa na mradi huu wa nyasi bahari. Kiujumla leo tulikuwa na zoezi la kutoa mafunzo kwa wadau kuhusu njia gani bora za upandaji wa nyasi bahari, zikiwa ni miongoni mwa jitihada za kuhakikisha tunazilinda na kuzihifadhi nyasi bahari ambazo kimsingi kwa upande wa bahari ya Hindi zinaonekana kuharibiwa kwa kasi sana kwa asilimia 20. Uwepo wa nyasi bahari zilizo na afya zitasaidia kupunguza momonyoko wa fukwe zetu, lakini pia utaongeza tija kwenye mazao ya samaki. Samaki watapata mahala pa kuzaliana, mahala pa kupumzika, lakini pia wanapokuwa wamezaliwa kwenye nyasi wanaendelea kwenda kwenye maji ya bahari kuu na kupatikana kwa urahisi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.